Simba imebadilika. We had composure, lakini umeona namna ambavyo tulikuwa kuna attacking tunashambulia vizuri, lakini Libasse Gueye, wow, what a player, ana kitu ndani yake. Leo tumecheza kwa utulivu wa hali ya juu sana, tumepossess vizuri, yes, isipokuwa umakini mdogo ambao waliufanya Shomari Kapombe ndio ambao wameweza Jack Diatta kuweza kupata goli la kuongoza ambalo wameweza kufanikiwa kupata ushindi mpaka dakika ya 90. Niseme tu kama tumecheza na Esperance de Tunis kwa staili hii, naiona nafasi Simba kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali msimu huu.
Bado unaiona Simba?
Kufuzu ina nafasi bado tunayo, kwa sababu michezo mitatu kama Simba ikishinda yote maana yake
Tupige mahesabu, tupige mahesabu. Tupe njia.
Ah, ngoja ngoja, subiri, subiri, subiri.
Ah, ngoja.
Dr.
Ngoja tupe njia.
Mo sikiza, Dr.
timu yako hii
Ngoja sikiliza, sikiliza, bwana, usidanganye
Tupe njia dokta. Ngoja, ngoja tupe
bora
waandishi wa habari.
njia.
kelele, bora kelele,
Dr. Mo, usidanganye waandishi wa habari. Hao wote ni mashabiki wengine wa Simba.
Ah, ngoja tupe njia.
timu yako,
Vipi unataka kudanganya umma?
Ngoja tupe njia.
timu yako.
Usidanganye umma ndugu yangu.
Ah, tupe njia.
Ongea ukweli. Haya, toa fakti zako tuone.
Simba akishinda dhidi ya Esperance tarehe 30 hapa Benjamin Mkapa
Toa fakti.
Anakuwa na alama 3
anakuwa na alama 3.
Ndio.
Esperance anakuwa na alama ngapi?
na 3.
Haya, Esperance anakuwa nazo 4.
Esperance anakuwa na 4.
4, okay. Simba anakwenda kupata matokeo na Petro nyumbani kwake, anakuwa na alama ngapi?
6.
6 hivi.
Simba anakuja kushinda dhidi ya Stade Malien nyumbani, anakuwa na alama ngapi?
Anakuwa na alama 9.
Hatuvuki nafasi ya pili.
Una uhakika unaenda kuchukua matokeo haya?
Nakwambia tunavuka kwa 90% kwa nafasi ya pili. Kwa alama 9.
Wewe Dr. Mo unatangaza.
Nawaambia wana Simba bado haishi mpaka aishe. Nafasi ya kufuzu bado tunayo. Umeona tofauti ya tulivyocheza mechi ya Mtibwa Sugar na mechi ya leo. Angalia possession. Angalia utulivu wa wachezaji kuanzia kwa golikipa wetu mpya Mamadu. Angalia kwa mabeki Lucien Delorme, Wilson Nangu. Angalia mchezaji leo mpya ambaye ni Nickson Kibabage. What a fullback. Namna ambavyo cheza, ana anticipate, ana overlap, ana miliki mpira, ana dribble vizuri, lakini angalia eneo la wachezaji Yusuf Kamara pamoja na Nabi Kamara kuna eneo la katikati. Very fantastic. Kwa hiyo nisema tu tulikuwa na mchezo bora leo, isipokuwa wao pale nafasi wameweza kupata matokeo. Yes.
Bwana, wamezoea kugawa utamu, wamezoea kugawa utamu, wamezoea kugawa
Lakini leo zimeshindwa kuwalipa. Nini shida?
Bado dirisha dogo haijafungwa.
utamu, wamezoea kugawa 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 utamu, wamezoea
Dirisha dogo linafungwa tarehe 30. Na lolote inaweza katokea. Sajili ambayo tumesajili kwa mfano Nickson Kibabage ameweza kucheza vizuri leo, umeona jinsi alivyocheza. Lakini angalia Libasse Gueye, wote player, namna ambavyo anamshika mpira, composure yake, uwezo wake kumiliki mpira na kuweka kabisa mbele. Very fantastic. To me, na upigia makofi sajili ya Simba msimu huu. Unaambia nini?
Wanasema mmezoea kumalizia.
kugawa utamu, wamezoea kugawa utamu, wamezoea kugawa utamu.
Kawaida sana. Haya maneno yao ya kawaida. Sisi tumefunga bao moja, wao jana.